Mwale Online TV, kisima cha elimu na maarifa ya Uislamu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwamba mtu mwenye akili ni mtu gani? Mtume anasema alqayisu man dana nafsahu, mtu mwerevu na mwenye akili nyingi ni yule ambaye amezuia nafsi yake, kisha wa amila lima ba'da almaut, akayafanya yale ambayo atamfaa baada ya yeye kufa. Mtume anasema wal ajizu, na mtu mpumbavu. Kwa lugha isiyo rasmi, mtu asiyekuwa na akili ndio lugha isiyo rasmi, lakini mtu mpumbavu asema man atba'a nafsahu hawaan, ni yule ambaye anafuatiliza matamanio ya nafsi yake, kisha watamanna ala Allahi al-amani, akatamani mbele ya Allah tapata amani mimi. Yani yeye duniani hapa maisha yake amejiwekeza kwamba ni starehe za kiulimwengu, lakini mwisho sasa kwa Mungu na fungu langu mimi. Huyo ndiyo mtu ajiz, ndiyo mtu mpuuzi. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa afahamu mtu mjanja na mtu mpuuzi ni mtu wa sampuli gani. Allah anasema wa amma man khafa maqama rabbih. Ndugu zangu wa Kiislamu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna siku za yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mtu haitamfaa mali yake wala alichokichuma, ni wewe na amali zako tu. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa afanye critical self evaluation, wazungu wanasema tathmini ya kina, kwamba uko hapa wewe unakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakwenda huko unakwenda na amali gani? What is your preparation? Unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hayo uliyoyafanya Mungu akichukua leo, hayo uliyokwenda nayo, je, ni matendo ambayo Mwenyezi Mungu atampendeza? Saidina Umar, nimalizia hotuba yangu. Saidina Umar radhiallahu anhu ndiyo alikuwa mtu wa kwanza baada ya kusilimu yeye tu, Uislamu ukapata iza, Uislamu ukaingia nguvu baada ya kusilimu Umar bin Khattab. Na Mtume aliomba dua, alimwambia Allah, Allahumma a'izza al-islam bi ahad al-umarain, Mwenyezi Mungu utie nguvu Uislamu huu kwa kusilimu mmoja kati ya Umari wawili. Alimkusudia Umar bin Khattab na Amr bin Hisham ambaye ni Abu Jahl jina maarufu. Angalia Umar alivyokuwa Uislamu, aliponyia Uislamu, Uislamu ukapata nguvu, na baada ya kupambania Uislamu maswahaba wote walipohama kwenda Madina walihama kwa siri, wengine usiku, wengine alfajiri, lakini Umar alihama mchana kweupe. Alipohama alikwenda pale Al-Kaaba. Wakati huo wale Makuraishi wale ashrafu Quraishi, wale watu wakubwa wakina Abu Jahli, wakina Umayya ibn Khalaf, wakina Abu Bakr ibn Hisham, wakina Utba, Shaiba, wote wamekaa pale. Umar akawaambia, man arada an yurammila zawjatahu au yatima waladahu au yatruka ummahu bila waladi falyatabani waraa hadhihi alwadi. Umar anawaambia wale mazaimu wa Quraishi, mabwana wakubwa wamekaa pale, akawaambia Umar, yeyote anataka mkewe abaki kuwa ni kizuka, kwa lugha ya kwetu pwani sijui inaeleweka, ni mke aliyefiwa na mume. Anataka mkewe abakie akiwa ana mume, wanawe mayatima, mama yake mtoto anifuate mimi kwa janga na ama nenda Madina. Abu Jahli akasema da'uhu innahu Umar, mwacheni huyo ni Umar. Yani just imagine Umar leo atoke, Mwenyezi Mungu amlete Umar aje aone Uislamu ndio hivi hivi, atatuacha kweli sisi wote hapa? Saidna Umar aje namna alivyopigania Uislamu kwa hali na mali, aje aone Uislamu ndio huu. Khatibu mpaka asimame ndio unakuja msikitini wewe, atakuacha? Kila mmoja anapaswa kufanya critical self evaluation, tathmini ya kina sana, na kuelekea kuna mazito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atuongoze sote. Inna Allah.